Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeamua kwa dhati ya moyo wangu kuwapatia Taifa Stars chini ya TFF eneo lenye ukubwa wa hekari 15 watakalojenga Soccer Technical Center, ambapo hilo eneo litakuwa na swimming pool, litakuwa na classroom, darasa la kufundishwa shule ya mpira, tutakuwa na viwanja vidogo vidogo, tutakuwa na accommodation. Na bahati nzuri, wakati naliwaza hili, Rais wa TFF tayari ameshakwisha kupata pesa kutoka FIFA zenye uwezo wa kutosha kuijenga senta hii, na tayari ameshatangaza design ambayo kesho wakati na wakabidhi ndugu zangu wa Yanga Sports Club eneo lao, nitawaonyesha pia TFF eneo lao ili ujenzi uanze mara moja na kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wale wako Misri na wale wanaokuja wanapata mafunzo mazuri zaidi, ili taifa hili tunapochanga pesa zetu, na tayari maandalizi ya kuandaa vijana katika ufanisi mkubwa yameshakwisha kupatikana. Sasa nyinyi ambao kazi yenu usiku na mchana kuhoji ametoka wapi, ole wenu muendelee kuhoji na hili, sababu hata mimi mwenyewe sikulitafuta, Mheshimiwa Makamu wa Rais, limekuja kwa kudra la mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na nafahamu hata kile kiwanja cha Yanga nikikwambia unaweza ukacheka, watu wanapiga simu mpaka wanamwambia aliyenipa nakupa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa endelee, wanamwambia kataa usitoe, unatoa ili iweje? Na ndio maana hata hapo unaona kuna watu wengine wanahisi mafanikio haya ya Taifa Stars anapata heshima Makonda, na wengine wanapambana usiku na mchana kupromoti watu ili wale watu waonekane ni maana zaidi kuliko kazi aliyofanya mkuu wa mkoa. Kazi yangu ukiifahamu wewe Mheshimiwa Makamu, akaifahamu Mheshimiwa Rais na Mungu wangu wa mbinguni, inatosha. Kwa sababu wengine hata hawakunipendekeza kuwa hapa nilipo, na hata wasingetaka niwepo hapa nilipo, na wataendelea kuomba hayo maombi, lakini hayatatokea kwa sababu ratiba za maisha anazo Mwenyezi Mungu, na wao hawawezi kupanga lolote lile juu ya mwanadamu katika maisha yake.